Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka katika chaneli yako pendwa. Tukiwa bado tumesalia katika chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait kilichoko hapa Zanzibar, kampeni za uongozi zimeshaanza ambapo serikali ya wanafunzi imeshachukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali ikiwa ni ngazi ya urais, ubunge pamoja na uwakilishi. Mbele yangu leo ninao wataalamu wa saikolojia pamoja na mambo mbalimbali yahusuyo amani. Watatueleza, je, kuelekea katika uchaguzi huu wa serikali ya wanafunzi, kipi ambacho wanawaeleza kuhusiana na utunzaji wa amani, huku tukifahamu kuwa amani ni tunu ambayo tumebarikiwa katika nchi yetu, lakini pia huwezi ukafanya jambo lolote isipokuwa lazima eneo hilo ambalo unatendea kazi yako kuwe na utulivu, kuwe na mshikamano, lakini pia kuwe na amani. Ninaye Sheikh Abdulrahman Ali pamoja na Sumaya. Hawa ni wataalamu kutoka katika chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait kilichoko hapa Zanzibar. Ungana nami mwanzo hadi mwisho katika kufuatilia kipindi hiki maalum kihusucho amani katika kuelekea uchaguzi wa serikali ya wanafunzi katika chuo chetu. Jina langu ni Akram Teswani, kuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka hapa katika chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait. Ungana nami.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdul Karim Khamis Ali. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait kiliyopo Zanzibar, Chukwani. Ni mwanafunzi ambaye ninasoma kozi ya BIT, nikimaanisha Bachelor of Information Technologies. Leo nipo hapa kwa ajili ya kueleza machache katika uchaguzi wetu ambao soon utaweza kufanyika inshallah. Katika uchaguzi siku zote kunakuwa kuna hali tatu. Kuna uchaguzi ambao ni wa masala ya kuchagua viongozi na uchaguzi ambao upo katika masala ya kuchagua vitu tofauti. Lakini leo tutaongelea vitu muhimu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe baada ya uchaguzi, vizingatiwe kabla ya uchaguzi na ndani ya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi kuna vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe. Kwa mfano kama kutatokea propaganda nyingi, kutatokea bias nyingi. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wa bachelor wewe unatakiwa kuwa na comprehensive skills.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sumaya Faraj. I am the student of counseling psychology in the University of Abdulrahman Al-Sumait, and gratefully to be here in front of you, and I'd like to advise you at least one thing during these elections. As you know, in some of the elections kunakuwa kuna different outcomes. So I'd like to advise students kulingana na ku maintain peace at university place ili kuweza kulinda amani kwa wanafunzi wote pamoja na chuo chetu. As you know, elections na mambo mengi na kutakuwa kuna upinzani, kutakuwa kuna a lot of things ambazo zinaweza zikatokea before and after elections. So I'd like to advise all of you kuweza kuilinda amani ili kuweza kuishi katika mazingira mazuri ya dini yetu pamoja na chuo chetu kiwe vizuri.
Kwa pamoja tunasema
kuna maisha baada ya kampeni, kuna maisha baada ya uchaguzi na kuna maisha baada ya chuo. Tulinde amani tuliyonayo.